Ni mashabiki wa klabu ya Simba wakifurahia kutinga fainali ya kombe la FA baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC kwenye mchezo uliopigwa uwanja wa Majimaji mjini Songea.
Kwenye ligi kuu walisema hawaingii, kwenye ligi kuu walisema waleti timu kama vipi na Kigoma wasilete.
Hao blaza tunawatandika bila ubishi, wale wa kwetu, wale wa kwetu.
Mechi nzuri kwangu ni mechi fainali, watake wasitake, hii ni sheria, lazima wapigwe.
Kocha msaidizi wa Azam FC Vivier Bahati amesema hajaona uhalali wa bao walilofungwa japo wamekubaliana na kile kilichotokea.
Kila mtu anahitaji kuwa bingwa, mwisho wa siku moja anakuwa juu, ni kawaida kwenye mchezo. Na ukitazama na FA tumeanza timu karibu 50 na karibu 50. Sasa mpaka dakika ya mwisho zilikuwa 4, 2 zinatoka, panabaki 2. Sasa kila mtu amepambana, Mungu anampa kila mtu.
Like I already say, I think that Simba this year is very strong. If we raise our commitment, if we keep this fighting spirit, I don't think that we can be beaten.
Wenzetu wameanza haraka, lakini mnatakiwa na nyinyi vitu hivi mseme. Mpira faulu umetokea nje, mtu kaanza ndani ya boksi, unaruhusiwa na kwa goli. Vitu hivi nataka na nyinyi ndio wawazi mviseme. Msiposema nyinyi mtoka mapenzi mbele, tutarudi nyuma kila siku.
BABRA Gonzalez ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba amesema kwa sasa wanaelekeza nguvu zao kwenye michezo mitano ya ligi kuu iliyosalia.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wamepambana sana sana sana, na tunajiandaa kwanza kwa ajili ya derby, ilikuwa warm up, alafu tunaenda Kigoma inshallah.
Mpira unaruhusiwa kuanza haraka haraka, hiyo haina shida, inaruhusiwa kabisa. Lakini mpira unapoanza lazima refa aone. Yaani refa lazima aone ule mpira unaoanzishwa. Kama hajaona hiyo haiwezi kuwa replay, restart, kwa sababu sheria namba 8 ambayo inazungumzia mpira kuanza na kuanzishwa tena inataka wakati unaanzishwa lazima refa aangalie.
Sisi hiyo fainali ipo, lakini kwamba sasa hivi tunajiandaa na mchezo wa ligi ambao tunacheza tarehe 3. Kwa hiyo kuna maandalizi yake ambayo tutajiandaa. Kwa hiyo mimi naomba tu wana Simba wote waweze kujitokeza siku ya tarehe 3. Mimi naamini tutapata matokeo.
Kigoma mwisho wa reli ndiko sehemu ambako vita ya Kariakoo inaenda kuamuliwa kwenye mchezo wa fainali. Mara baada ya Simba leo kupata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Miquissone, na Yanga jana kupata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Yacouba Songne. Fainali ni Simba na Yanga, vita ya Kariakoo inaenda kupiganiwa kule Kigoma mwisho wa reli. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Leonard Nyoni wa Star TV.